Yeye amenimenta katika masuala haya ya mambo ya kompyuta na nini. Kwa hivyo nikisikia watu wanazungumza habari ya Google, sijui Drive, na mimi ile mwingine TeamViewer, yani naona kama na mimi ni mwenzenu, nimeshinda hata wale waliozoea. Kwa hivyo hiyo la kwanza nasifu sana na Kamanzi kwa kunimenta kwa hilo. La pili ninachoangalia kitu kilichonipa starehe ni mentees wetu wote, nazungumzia wote ambao mkifanya jambo hapa mkapitia stori zao, wakienda wamebadilika, wanakuja hivi na ile ile. Hiyo ni changamoto ambayo tumeipenda, yani unamtengeneza akienda ya kwake yeye aliyoandika mwanzo iko kichwani, anarudi nayo, lakini wamerudi nazo mpaka wamekubali kwamba zilikuwa hazina maana, wakaelekea mstari tuliotaka. Kwa hivyo hii naona maendeleo makubwa sana. Zile stori ambazo hazina vichwa sasa wameweka vichwa, kwa hivyo unaiona story kamili ilivyokaa ukutani na kiwiliwili, alafu kichwa cha story haki. Mmeweza kufanya vizuri. Kwa hivyo pia nashukuru sana kwa hilo. Lingine ambalo ninaona kwamba nimejifunza kwa hawa mentees ni kwamba kama alivyosema Kamanzi, walionyesha discipline ya hali ya juu. Wakati mwingine walipandwa na hasira kiasi ambacho unadhani kwamba anaweza akamtishia mentor kidogo, lakini walikuwa na walipunguza jazba. Kwa hivyo tunasema kwamba ni vitu vingine vizuri, na wamejifunza kutokuwa na jazba, wamejifunza kutokuwa na kutoona kwamba wanashambuliwa binafsi. Wamejua kwamba tulikuwa tunawaelekeza mahali pazuri, mpaka hata wakati wakasema kwamba mamenta wao ni kama waganga wanatembea na sindano, na sisi tulikubali kutumia hizo sindano ili mpone. Kwa hiyo na hii inaonyesha kwamba mlitusikiliza mkavumilia sindano. Maana unajua kuna manesi wengine sindano anakutoboa inauma sana, alafu mwingine ana mkono ambao akikuchoma huumwi sana, lakini dawa ni ile ile. Sisi mamenta tulikuwa hivi. Kwa hivyo mkae mkijua kwamba kuna wenye mikono inayouma lakini inaponya, na kuna mikono ambayo haiumi nayo inaponya. Hilo nadhani nimefurahi kwa sababu mmeligundua na kutulia. Nimeona kwamba kuna mentees wengine ambao hawakuwa serious na kazi. Mimi hilo lazima niseme kwa sababu nimewaona hawakuwa serious na kazi, na unapoiyasoma kazi ile, unapomwangalia na yeye unajua kwamba hawako serious, lakini baadaye walibadilika. Kama wengine labda hawajabadilika, naomba wabadilike sasa, kwa sababu si kwamba nakuwa public relation officer wa TMF, lakini tuandae stories zinazolingana na pesa ambayo tunapewa. Rafiki yangu George anasema ni value for money or what?
Yeah, value for money.
Value for money. Yaani usipewe hela ya mtu alafu ukafanya vitu vyako alafu vitu vyake aliyekupa hela ufanye. Sasa hiyo tusiifanye tena katika class 3. Tubadilike sasa, twende tulete vitu vikali zaidi. La mwisho ninasema nimewafurahia sana. Nimeona mmefanya mabadiliko yametokea, mmefanya kazi zenu vizuri, na wale ambao wanadhani kwamba kuna mambo machache yaliyobaki, wasiliane na mentors wetu. Hatuachani leo kwamba hatutawasiliana, tunaachana leo kwamba sasa tutawasiliana vizuri zaidi. Kwa hiyo ukimwona umuone mentor kama rafiki yako katika kazi, na sisi tutakuona kama rafiki yetu katika kazi, ili shughuli hii iende mbele. Sasa mimi siwezi kusema kwamba tumekwaruzana au vipi, lakini nasema tutaendelea kutumia sindano ili muweze kutoka salama mkiwa mnafanya kazi nzuri zaidi. Naomba mjue tu mkikutana na mimi ni sindano ile ile, lakini sio sindano mbaya, ni ili mfanye vizuri. Asanteni sana.